Mosala.
Unakuta wa vijana wanamaliza masomo, hana kazi, analazimika kuchukua madeni,
Okokuta bilenge mibali basilisi kotanga, aza na mosala te, sikoyo abandi kokota banyongo,
anaenda kuoa na madeni, anaanza kazi ili alipe madeni, anashindwa hata kulipa madeni.
akei kobala na nyongo, abandi mosala pour que abanda kofuta bato, vraiment azokoka te kofuta banyongo.
Kwa nini? Hakuna baraka.
Mpo na nini? Baraka eza te.
Yaani maisha tunaishi haina baraka.
C'est-à-dire vie tozali komene eza na baraka, eza na bénédiction te.
Na kupata baraka njia yake ni nini?
Na et puis kozwa mapamboli, nzela na yango eza nini?
Na kupata baraka njia yake ni nini? Tusikilize vizuri, tutengeneze maisha, tuangalie jinsi changement itaingia katika maisha yetu.
Yoka malamu, bongisa ma vie. Tala ndenge changement kokota na kati ya vie na yo.
Changement haitaingia uende mtu akuombee dua kama wewe mwenyewe hautakuwa kwanza, haujajiongoza peke yako.
Changement ekozala te même ata soki bakotangela yo même soki yo moko okokoka komibongisa te, ekozala bien te.
Changement inatoka na wewe mwenyewe peke yako.
Changement ebandi epai na yo moko.
Tutafute baraka ili tuone changement katika maisha yetu.
Boluka baraka, toluka baraka pour que tomona changement na kati ya vie na biso.
Tunaona watu wengi wana mamilioni ya mapesa,
Tozomona bato ebele baza na bamilio ya bambongo,
wa miliardaires wako mnawajua wote,
bamilliardaire bazali awa na Kinshasa, boyebi bango.
na tulishaona hata siku moja wanasema kuanzia leo nasimamisha mchongo, sitaki tena pesa, nishapata pesa kiasi fulani.
Eske bosi boyoka balobi aa mbongo nazwi ekoki, sikoyo na stoppe lelo, na koluka mbongo lisusu te po ete naza na efe tokokota
Lakini kwa kuwa haina baraka, anataka apate zaidi na zaidi.
ndenge mbongo yango eza na baraka te, azoluka azwa ebele koleka.
Na wewe ikiwa kama wafanyakazi huna baraka, salary yote utapata haitakusaidia chochote, na hakuna uchawi, lakini huna baraka katika maisha yako.
Yo soki oza na baraka te, kosala mosala vraiment vie ekochange te, eza likambo ya sorcellerie te, mais comme koza na baraka te, vie ekochange te.
Utasema oh, hivi niko na salaire ya $200, nikipata 300 itakuwa ni itanitosha.
Okoloba non, comme que naza na salaire ya $200, soki nazwi salaire ya $300 peut-être nakozala.
Ukafika 300 unaona haitoshi, inabidi ufike 500.
Okoma na 300, komona ezokoka te, kosenga ekomata 500.
Utafika 500 utasema hapana, sio hii siku maisha nakuwa pressure, salaire haitoshi, natakana kuongezea salaire mpaka mawisa ma $1000.
Okokoma 600, okomona aa ifale okoma 800 po ete mikolo biloko emati talo, ifale ekoma 800 1000 boye kaka.
Na hivyo hivyo na hivyo hivyo utakuta kama maisha haina baraka, hakuna salaire, hakuna pesa, hakuna mali, na mali yote utatia mkononi isipokuwa unaona habaa manthura, ndio haina valeur yoyote.
Chaque jour okotikala kaka bongo, mbongo nyonso kozala vraiment komona ke eza na valeur te, c'est-à-dire vie na ye ekochange te.
Kwa nini baraka? Kuna njia baraka inarudi katika neno, katika aya ya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an.
Baraka eza na verset oyo ezolobela yango na kati ya Korani eza.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi.
Allah alobi boye:
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa kama watu wa mji huu wataamini, sharti ni mbili, wataamini. Ikiwa watu wa mji huu wataamini,
Allah alobi soki bato ya mboka oyo bakondima, bacondition eza mibale.
sharti ni mbili. Ikiwa watu wa mji huu wataamini, hii ni sharti ya kwanza.
Soki bato ya mboka oyo bakondima, oyo nde première condition,
Watakao na kumcha Mwenyezi Mungu,
et puis kobanga Nzambe,
Lana Mwenyezi Mungu anaahidi atawateremshia baraka kutoka juu na kutoka chini ardhi.
Allah akokitisela bango bénédiction kouta likolo mpe bénédiction mosusu kouta na se ya mabele.
Hapa tunaona kitu yenye sisi tunakosa ni mambo mawili.
Soki bomoni tozozanga, eza kaka mpona biloko mibale.
Tunakosa nini katika maisha yetu? Tunakosa baraka.
Tozozanga nini na kati ya vie na biso? Tozozanga bénédiction.
Alhamdulillah, sharti ya kwanza tulishakamilisha, sisi ni waaminifu, tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Eloko ya liboso, alhamdulillah, tosi tokokisi yango, tondimi Nzambe.
Kitu inayobaki tukamilishe ya pili na tupate baraka Mwenyezi Mungu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Eloko ya mibale pour que tosala, pour que tokokisa, ezali kobanga Nzambe na kati ya vie na biso.
Kumcha Mwenyezi Mungu, baraka itakuja. Riziki ya Mwenyezi Mungu,
Soki okobanga Allah, risque ekoya.
riziki ya Mwenyezi Mungu ni sampuli mbili.
Risque ya Allah ezali na deux catégories.
Ya kwanza ni riziki ya hisi, riziki yenye unaweza ukagusa,
Ya liboso, risque ya liboso ezali risque oyo ezali okoki kosimba: ndako, mbongo, mutuka,
nyumba, pesa, gari, na kuwa na richesse yote tunajua kama ndio richesse.
et puis to richesse ndenge toyebi yango,
Yaani kitu iko kitu iko kushamba.
eloko oyo ezali palpable.
Kwa nini? Hiyo ni kitu ya kwanza. Na riziki ya pili ni baraka, ni riziki ya baraka.
Ya mibale ezali riziki ya baraka.
Ni riziki ambayo haiguswi,
Ezali riziki oyo eza abstrait, oyo okoki kosimba te.
hutagusa baraka, lakini ukakosa ile baraka ile ya kwanza ulipata ni zero.
Soki okosimba baraka, mais soki okozanga yango, oyo ya liboso okozwaki eza zero.
Na tukarudi kwenye masharti ya pili. Sharti ya pili kumcha Mwenyezi Mungu.
Et puis tozongi na nini na condition ya mibale eza bobangi Nzambe.
Unajua mara nyingi tunasikiliza mawaidha lakini hatupati njia.
Mais imagine, toyokaka mingi mawaidha mais tolandaka nzela te.
Tunaleta probleme lakini hatutoe solution.
Tomemaka baproblème mais tozwaka piste de solution.
Lakini alhamdulillah tutajitahidi iwezekanavyo, kila tukitoa probleme na tuoneshe solution yake itapatikana vipi.
Alhamdulillah, tokolakisa soki problème ezali, tokolakisa soki solution na yango ekozalaka ndenge nini.
Tushapata solution ya kwanza, probleme ya kwanza, kwa nini hatuna, kwa nini maisha yetu tunaishi na wasiwasi ya riziki?
Tozwi déjà solution ya liboso eza pourquoi problème ya liboso, vie na biso eza na wasiwasi, c'est pourquoi tozozwa risque te.
Probleme. Kwa nini? Tunajua kama ni kukosa nini? Baraka.
Eza mpona nini kozanga baraka?
Kuna watu wanapataka 1000 francs, 5000, 10,000, 20,000, 100,000 na wengine zaidi, lakini kwa kuwa hazina baraka zinaisha kama upepo.
Eza bato bazwaka 1000 francs, 5000, 10,000, mais po ete baza na baraka te, nde yango wana mbongo wana ezosila lokola mopepe.
Tukirudi na sharti, Mwenyezi Mungu anasema ikiwa watu wa mji wataamini, alhamdulillah, sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu na tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunamfuata Mtume Muhammad. Ile moja tusha. Na ya pili, kumcha Mwenyezi Mungu kwenye shida, ndio solution, njia yake ni vipi?
Allah subhanahu wa ta'ala ndenge alakisi biso ya liboso, alhamdulillah, tosaleli yango kondima Allah. Sikoyo ya mibale wana kobanga Nzambe, kobanga Nzambe ndenge nini?
Umche Mwenyezi Mungu kwenye macho yako, usitizame kitu Mwenyezi Mungu kaharamisha.
Kobanga Nzambe na miso na yo, kotala te eloko oyo Nzambe apekisaki kotala.
Umche Mwenyezi Mungu kwa ulimi wako,
Kobanga Nzambe na lolemo na yo,
usitoe maneno katika mwenye yenye yamuridhishe Mwenyezi Mungu katika ulimi.
kolobaloba n'importe quoi maye Allah asepeli te yoka.
Umche Mwenyezi Mungu kwenye mikono yako, usiguse kitu wala kutoa kitu yenye Mwenyezi Mungu aridhie.
Banga Nzambe na maboko na yo, kosimba te eloko oyo Nzambe apekisi.
Umche Mwenyezi Mungu kwenye miguu yako,
Banga Nzambe na makolo na yo,
usiende mahali Mwenyezi Mungu hana radhi.
kokende te esika Nzambe akosepela te.
Angalia mahali unaenda.
Tala bien esika ozali kokende.
Unaenda ni kutafutia viatu riziki, alhamdulillah. Unaenda kutafutia kwenda msikitini kusali, alhamdulillah. Unaenda kutembelea ndugu, alhamdulillah.
Ozokende koluka riziki, alhamdulillah. Okei kotala ndeko, alhamdulillah. Okei kosala eloko ya malamu, alhamdulillah.
Tizama na viungo vyote ya mwili.
C'est-à-dire baparti nyonso ya nzoto.
Umche Mwenyezi Mungu kwa viungo vyote ya mwili, utapata baraka katika maisha yako na changement utaiona na haitakuwa mashi.
Banga Nzambe na baparti na yo nyonso ya nzoto, okozwa bénédiction na kati ya vie na yo mpe okomona changement monene na kati ya vie na yo.
Lakini tukakuwa kila siku tunalaumu na kusema hapana, mimi niko nagusa pesa na zinapotea, sijui ni nini, ni familia, sijui ni nani. Uongo na ni uongo, hakuna waamini kwa mambo kama sisi ni umma wa Sayyidina Muhammad.
Soki